Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda, tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde Boy. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because, okay, anyway. Some people that have been asking me like, oh, kwa nini sasa hivi Konde Boy unazungumza sana sijui nini Kiingereza sijui nini. It's time to promote our music. It's not time to promote our language. Our language is big. It's almost there. And lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa na mataifa kama sita. Wachina kwa wanajifundisha Kiswahili. So tumepromote sana through music, fashion, sio nini. So it's time to promote our music. Muziki wetu haujulikani sana kwa sababu ya lugha tunaoimba. Lugha yetu ni kubwa tayari. So it's time to mix. You can sing in Swahili na ukamix na Kizungu, muziki wetu ukafika mbali zaidi. Kwa sababu mtu ili aweze kuelewa ngoma, lazima ashike some lyrics. So unaweza kuimba Kiswahili lakini ukachanganya kidogo na Kizungu kumfanya aelewe. That's what I mean, like it's time to promote our music. We've been promoting our language for so long. Na kingine, ukiwa unazungumza Kiingereza nakosea, natakiwa ujue kwamba Harmonize is class 4. I mean, nimeisha form 4, tena form 4 yenyewe hata sikumaliza form 3. So it's not my language. It's not, I'm just trying to go with them. So don't worry. Don't worry about my pronunciation. Don't worry about the way na type nini. It's not my, mimi nimezaliwa hapa kwenye Lele. Kiswahili ndio lugha yangu na Kimakonde halisi kutoka Mtwara. So it's not my language. And I'm letting that because I want to promote my music. I want to promote my country. And the music that I'm making right now, I just feel like I want to go global. So I have to speak that language. I have to sing that language. No way yet. But it's not my language. I'm not even feeling good when I'm talking to you through this language. But I have to do that because I want to connect with the world. I want the world to understand what I'm talking about. I want the world to connect with me. I want the world to see and to understand my deepest lyrics. That's why I'm forcing myself to speak that language. But it's not my language. I don't even like. Nangu labda ngutongo chima konde kila muna pilikane. Au nionge Kiswahili kila mtu aelewe. You got my point. Eti wewe na Zuu mbona mjafanana? Zuu ni mweupe, wewe ni mweusi. Sasa ndugu yangu, sura hii imelisi kwa baba nimpe mtoto wangu wa kike jamani. Sio nataka mtoto apate tabu. Hapa tu utachukua pua yangu na waza itakuwaje watu mnyanyasia hii pua. Nataka tokee mzuri kama mama yake, ili hata baadaye huko mbele asipate tabu. That's my blood, man. People that can say whatever they want to say, that's my blood and I love her so much. You are dating Kajala. Yo man, that's not true. Acheni mambo ya kusikia, man. She is my sister. I can say that because she's a good friend of my sister Lamata. So most of the time I'm hanging out with Lamata. Lamata, she's like my real sister. And ni dada yangu. So naye ni kama dada yangu. We have no relationship. Ni mtu ambaye anisupport. Right now on top of the game, they're still talking. At the end of the day, it's a human nature. Mimi simchukii mtu yoyote. Hata ukisikia mtu ananitukana, for me, I just feel like it's a promotion, man. It's a promo thing, you know? But I just want to say thank you to my fan and for supporting my music. And just believe that I have a bigger dream. Na ndoto kubwa sana. Ndoto kubwa sana. Like, I want to take my music far away. I want to take Tanzanian music far away. And my album is coming soon. Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda, tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde Boy. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because, okay, anyway. Some people that have been asking me like, oh, kwa nini sasa hivi Konde Boy unazungumza sana sijui nini Kiingereza sijui nini. It's time to promote our music. It's not time to promote our language. Our language is big. It's almost there. And lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa na mataifa kama sita. Wachina kwa wanajifundisha Kiswahili. So Tumepromote sana through music, fashion, sio nini. So it's time to promote our music. Muziki wetu haujulikani kwa sababu haujulikani sana kwa sababu ya lugha tunaoimba. Lugha yetu ni kubwa tayari. So it's time to mix. You can sing in Swahili na ukamix na Kizungu, muziki wetu ukafika mbali zaidi. Kwa sababu mtu ili aweze kuelewa ngoma, lazima ashike some lyrics. So unaweza kuimba Kiswahili lakini ukachanganya kidogo na Kizungu ukamfanya aelewe. That's what I mean, like it's time to promote our music. We've been promoting our language for so long. Na kingine, ukiwa unazungumza Kiingereza nakosea, nataka ujue kwamba Harmonize is class 4. I mean, nimeisha form 4 tena form 4 yenyewe hata sikumaliza form 3. So it's not my language. It's not, I'm just trying to go with them. So don't worry. Don't worry about my pronunciation. Don't worry about the way na type nini. It's not my, mimi nimezaliwa hapa kwenye Lele. Kiswahili ndo lugha yangu na Kimakonde halisi kutoka Mtwara. So it's not my language. And I'm letting that because I want to promote my music. I want to promote my country. And the music that I'm making right now, I just feel like I want to go global. So I have to speak that language. I have to sing that language. No way yet. But it's not my language. I'm not even feeling good when I'm talking to you through this language. But I have to do that because I want to connect with the world. I want the world to understand what I'm talking about. I want the world to connect with me. I want the world to see and to understand my deepest lyrics. That's why I'm forcing myself to speak that language. But it's not my language. I don't even like. Nangu la bengutongo chima konde kila muna pilikane. Au nionge Kiswahili kila mtu aelewe. You got my point. Eti wewe na Zuu mbona mjafanana? Zuu ni mweupe, wewe ni mweusi. Sasa ndugu yangu, sura hii imelisi kwa baba nimpe mtoto wangu wa kike jamani. Sio nataka mtoto apate tabu. Hapa tu utachukua pua yangu na waza itakuwaje watu mnyanyasia hii pua. Nataka tokee mzuri kama mama yake, ili hata baadaye huko mbele asipate tabu. That's my blood, man. People that can say whatever they want to say, that's my blood and I love her so much. You are dating Kajala. Yo man, that's not true. Acheni mambo ya kusikia, man. She is my sister. I can say that because she's a good friend of my sister Lamata. So most of the time I'm hanging out with Lamata. Lamata, she's like my real sister. And ni dada yangu. So naye ni kama dada yangu. We have no relationship. Ni mtu ambaye support. Right now on top of the game, they're still talking. At the end of the day, it's a human nature. Mimi simchukii mtu yoyote. Hata ukisikia mtu ananitukana, for me, I just feel like it's a promotion, man. It's a promo thing, you know? I just want to say thank you to my fan and for supporting my music. And just believe that I have a bigger dream. Na ndoto kubwa sana. Ndoto kubwa sana. Like, I want to take my music far away. I want to take Tanzanian music far away. And my album is coming soon.